Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unayenifuatilia katika mapya ambayo tunakuwa nayo kila uchao. Leo hii ningependa kukunasihi katika jambo moja. Jambo lenyewe ni thamani ya mtu au thamani ya kitu, ambao nitakupa mfano ili uweze kujiona wewe ni nani na ikiwa pahali huna thamani ufanye nini. Nitakupatia mfano wa chupa ya maji, maji yanayouzwa katika sehemu tofauti tofauti. Maji utayapata yanauzwa katika mkahawa shilingi 30, na maji yale yale utayapata yanauzwa katika supermarket shilingi 50. Maji yale yale utayapata airport yanauzwa shilingi 100. Kila pahala yana bei yake. Kitu tunachojiuliza ni kwamba ni kitu gani kilichofanya thamani ya maji kuwa pengine yawe na thamani, pengine yawe na thamani duni? Ni mazingira. Mazingira ndio yaliyofanya maji yapande thamani na yashuke thamani. Na vile vile wewe mwanadamu unaweza kuwa kwani huthaminiwi, ukaenda ugenini ukathaminiwa. Unaweza kuwa wewe ugenini huthaminiwi, kwenu unathaminiwa. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ufanye, kumbuka aya yake Mwenyezi Mungu aliposema, alam takun ardullahi wasiatun fatuhajiru fiha, haikuwa ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana ukafanya hijra ndani yake. Wewe ukiona pahali uthaminiwi, hama pale pahali uende pahali pengine. Allah atakuzidishia kipato cha kibiashara, atakafungulia kipato cha kimaisha, atakufanyia wepesi katika hali zako, kwa sababu hijra ni katika jambo ambalo ni la sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina, alipokuwa Maka afwan, kuelekea mji wa Madina, alikuwa watu wa Madina au watu wa Maka hawamthamini wala hawamuoni kitu. Lakini alipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokelewa, akaenzewa na akajikuta kwamba yeye ni mtu mwenye sharafu. Na alipotoka Madina kurudi Maka tena, watu wa Maka ndio wakamthamini zaidi, wakamkuta kumbe tulikuwa na lulu, tulikuwa na kitu cha thamani. Wewe unaposafiri kwenu kwenda sehemu nyingine, ukaenda ukakaa, unaporudi nyumbani, kila mmoja anakutamani, anakuenzi, anauona ubora wako kwa kukukosa wewe. Lakini unapokuwa pale unaonekana ni jambo la kawaida, swala ambalo wao ni hali ambayo kwa wao si tatizo lolote, inakuwa ni kama kikwazo kwao, shida, dhiki. Lakini unapoona maisha yamekutatiza pahali, fanya hijra, kwenda ukatafute maisha, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Na hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo walivyofanya maswahaba zake ambao walipofuata njia hii Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia. Na ni wangapi na wangapi katika nchi yao kazi zao zimekuwa ni za shida, wanapoenda katika nchi zingine Allah anawafungulia. Ni wangapi wangapi nchi za nje wanapata shida, wanaporudi kwao Allah anawafanyia wepesi. Kwa hiyo tushikamane na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kufaulu katika maisha yetu na tuweze kufata menendo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.